Bwana, kwenye uwanja wa Mkapa baada ya mchezo kumalizika, Yanga na Club Africain, tunakutana na MZEE YUSUF, mfalme mwenyewe kabisa. Bwana mfalme, katika uwanja wa Mkapa amekuja kuangalia mechi ya Yanga na Club Africain. Unazungumzaje mchezo? Mnatoka sare sare nyumbani.
Maana ndio mchezo, ndio matokeo, kwa sababu huwezi kusema kuna matokeo zaidi ya haya. Ni matokeo aina tatu. Kwa hiyo moja ya matokeo ni haya. Wenzetu wamekuja kufanya ujanja wao, wamefanikiwa.
Ujanja gani ambao
Si ndio kama ule kulalalala ovyo, kufanya hivyo, wamepoteza muda sana. Hawakutaka mchezo boli litembea, hawakutaka. Kwa hiyo lakini bado nawapongeza, wamepambana licha ya kuwa wamechoka. Maanake mezaa ndani ya siku 7 mechi 3, pia poor performance, yani wanachoka, wamechoka. Nimeona baadhi ya wachezaji wengi wamechoka. Lakini nawapongeza sana.
Unahisi ni kitu gani ambacho kingine kimeikwamisha Yanga leo?
Hakuna kilichokwamisha, matokeo tu yamekuwa hivyo basi. Hakuna kilichokwamisha. Kwa sababu magoli hayakuingia. Sasa unasema kimekwamisha vipi? Mimi si mshabiki maandazi ba, mimi napenda mpira. Kwa hiyo najua timu yangu inapokosa matokeo inakuwa vipi na inapopata matokeo inakuwa vipi. Kwa hiyo inapopata matokeo nafurahi na inapokosa nafurahi kwa sababu ndio timu yangu. Yeah.
Vipindi vyote viwili mmeongoza kwenye position. Ball position.
Ndio mpira, kwa sababu sisi tumecheza, boli imetembea. Lakini bado nasema tena nafasi ipo kubwa tu, kubwa. Wamelala, wamepoteza muda. Tumefurahi, bado tunasema nafasi ipo.
Unaiona Yanga ikifuzu kwenda
Naiona kabisa, naiona ya. Hata moja moja, mbili mbili.
Waarabu wamekuwa wazuri sana wakiwa nyumbani kwao.
Hakuna cha Waarabu, hakuna cha nini bwana. Mbona tumempiga Al Ahly hapa hapa 1-0? Sio kweli, hakuna cha Waarabu. Wakati tu haujafika. Wakati tu haujafika.
Ni kweli Simba inakuwa vizuri sana kimataifa kushinda Yanga. Mzee usifunge ukweli.
Imekuwa kwenye lini? Si juzi hapo nyuma mimi ndo kiongozi wa Yanga nilikuwa, tulikuwa alikuwa tu, kampa tena ukumbuki.
Mashindano ya kimataifa.
Yanga ilikuwa nzuri na sisi tunakwenda tutafika tu, lakini sio kweli. Sio kweli, mimi siamini.
Profesa Nabi leo amefanya kazi yake vizuri.
Kafanya kazi sawa sawa. Sawa sawa. Mimi sipendi maandazi. Wamefanya sawa na timu iko vizuri na tutaenda huko kwao kuchukua.
Matarajio yalikuwa ni mengi sana.
Matarajio ndio binadamu, unataka kuwa tajiri, unakosa, unakufa maskini. Si ndio mambo ya maisha? Unasema mimi nataka kuwa tajiri alafu
Yanga yetu basi. Sisi tunaumia mashabiki unajua mjomba. Tunatoa hela sisi tunaumia.
Issue sio unbeaten, sawa? Unbeaten sio issue. Umeshanifahamu? Yanga imesajiliwa bei mbaya sana kwa wachezaji wetu wa mashindano haya. Sio kwa ya ndani.
Anapokuwa Simba anamfunga Al Ahly hapa, watu wanaona kama kapata ndondokela. Simba anapangiwa makundi na Al Ahly hapa, wanasema kwamba Simba ndo underdog. Alafu mwisho wa siku Simba anakuwa wa kwanza, Al Ahly wa pili kwenye kuqualify kwenda kwenye hatua ya robo finali. Wao wanaona bado ndondokela na wanaizungumzaga corona, mara wanasema sijui nini, wanafanya vitu kama hivyo. Sasa wao sasa nimekuja kukiona hapa kituko kabisa.
Kipi hicho?
Kituko.
Kipi hicho?
Hii timu ingekuwa kipindi cha kwanza anacheza na Simba alishakoga 4. Cha kwanza tu angekuwa anacheza na Simba angekuwa kashakoga 4.
Kwa nini?
Kwenye kimataifa unaonaga Simba anapokwenda kucheza anafanya kazi nzuri kabisa. Unaona spidi itakavyokuwa, wachezaji wana perform vizuri na unaona bolu inavyotembea. Lakini leo tumekuja kuoza mauzauza kwa sababu jamaa walikuwa wanazuia tu nyuma. Wanazuia, wakipata wanapiga counter attack, unaharibika. Unaona kiungo anakuwa na mpira, anapiga mbele ambayo hamna mtu, mpira unapotea bure, wanadondoka. Sasa hii ishara hii wanakuambia kwamba utakuja nyumbani. Kabla hawajacheza na hawa jamaa niliwahi kufanya interview yangu nikasema hawa ndugu zetu Yanga kama kipanga, watu walitukana sana matusi. Sana matusi, wakasema Yanga unaipata. Kipanga alitoa draw hapa, lakini akaenda kule akachezea saba.
Haki yake.
Akaenda kule akachezea saba. Ukiona watu wana maasira kama hivi hawawezi kujifunza. Unawaona hawa wote wanatia maneno, yani kana kwamba ninachoongea cha tatizo. Huyu katoka kuongea akasema kabisa huyu Nabi hatufai, aondoke, kimataifa hawezi. Lakini naongea mimi Mzalamu, unawaona wengine wanafukuzwa kuja kuharibu interview, na unaona umati mkubwa ule kule wanataka wapige viongozi, wapige wachezaji. Umeona? Yeye kaongea hapa, mimi nimekaa kimya, lakini hao wamekuja wanakuwa hawana uvumilivu. Ndio maana kila siku nasema mashabiki hao hawana. Sasa wanapokwenda kule Tunisia, Mwarabu alivyo anakuchezesha saa 4 ya usiku, baridi.
Kali. Alafu pale pale tu wakiwa washaanza mpira wanaanza kasi mwanzo mwisho, utasikia tu anayotoa mpira kaachia, wanakwenda ukitoa kaachia. Basi hawa ilipofikia hapa ndio yao, sio tunajua hawa wenzetu wa kupanda matembele, sio wa kupanda aeroplane. Tutaendelea kuwakilisha nchi kwa sababu ndio mabingwa wa Tanzania. Kwa hiyo hao wakisema hao wa kimataifa muwe mnawatia makwenzi, kwa sababu sio wa kimataifa. Wa kimataifa ni Simba. Unaona mfululizo anaingia, mfululizo anaingia kwenye makundi na anaingia kwenye robo fainali. Lakini wenzetu kama unavyojua kwenye klabu bingwa hii miaka karne na karne, nadhani hata huyu binti hajazaliwa hajaiona Yanga ikicheza makundi kimataifa. Umeona? Kwa hiyo yani ndio tunakwambia zaidi ya 20, wewe umezidi 26.
Mna makombe mangapi?
Mzaramo, shida labda ni
Naam.
Tumwache ongee.
nini kwa Yanga kutofanya vizuri katika michuano hii na
Yes.
Tumwache ongee. Mzaramo ongea bwana.
hasa katika mechi ya leo?
Umeniuliza swali zuri sana, swali zuri sana.
Ana haki.
Na kila siku huwaga nalisema.
Ongea Mzaramo.
Hii kwenye ligi hapa ushindi wanaotumia wa maarifa sio.
Una haki, sio wenyewe tumemaindi. Tumemaindi.
Nasemaga wanatumia sana pochi na bahasha. Sasa bahasha kwenye hii kila timu wanakuja hawachukui bahasha. Unawaona wamekaa pale hawajaingia vyumbani, hawataki, wamekuja kucheza. Ndio maana unaona timu hapa wachezaji wote leo niliona kule watu wanamtukana Morrison, wanakuja Mayele wanamkabia sana, wanamkamia, wamemgugo. Mara sijui wanakaa wanamtukana Tuisila Kisinda alioletwa kwa ajili ya Babu Nyango. Unamtukana Kisinda wakati umemleta kwa Babu Nyango aje kukusaidia hapa kimataifa, hata kusaidia nini? Unakaa nani Jesus Moloko. Ina maana ni kituko.
Shukrani sana Mzaramo.
Haya, asante sana.
Kafeli Nabi.
Nabi amefeli. Sawa, tangu mechi ya Al Hilal mimi nakwambia Nabi alifeli kwa sababu hebu niambie, wote sisi tulikuwa uwanjani. Kuna sababu gani ya mtu kama Kisinda kucheza mechi kama hii wakati tuna Faridi Musa? Angalia Farid Mussa muda aliopewa, angalia alichokionyesha. Sawa, wote tulikuwa tunaona Yanga pale mbele, wale watu walikuwa kwa tatu. Wale jamaa walikuwa kwa watatu mbele. Kwa hiyo Makambo kila mpira unaokuja kwake kuta tatu. Kwa mtu mmoja alikuwa anatembea naye, wawili wako free. Kwa Makambo akizunguka, akienda hivi anakutana na Mayele, watu wawili wako hapa. Ushanifahamu? Kwa hiyo Nabi alitakiwa at least amweke mtu mmoja kwa ajili ya kwenda wapambane na ili yule sasa wa Mayele awe free. Ushanifahamu? Sasa hata kama ambaye mimi sio taaluma ya ukocha, kuangalia tu mpira kwa experience yangu akija uwanjani na yaona hayo, kocha anashindwa vipi kuyaona? Amekuja kumuingiza Makambo dakika kama za ngapi? Dakika 10 za mwisho. Umeona ile effectiveness ya Makambo ilivyokuwa, angalia alivyokuwa ana push, angalia alivyokuwa anaruka na mabeki, at least pale mbele kaanza kupatikana. Umeshanifahamu? Nabi anafeli na Nabi amefeli. Nabi ameprove failure kwenye mechi za kimataifa. Tangu Nabi amekuja Yanga ameshinda mechi gani ya kimataifa? Amempiga Zalani nje na ndani, sio? Hivi Zalani na Mtibwa Sugar nani mzuri? Yesu watu wa Yanga, Zalani na Mtibwa Sugar nani mzuri? Ushanifahamu? Kumfunga Zalani goli 9 huwezi kusema kwamba wewe ni bonge la professional. Nabi amefeli. Umeshanifahamu? Kuna wachezaji kama wakina Kisinda. Mimi Kisinda wa nini?
Mashabiki hatuwezi kuijibia, hatuwezi kujibu kwa nini Simba anashinda nyumbani, hatujui mbinu zao, ila mwalimu wetu anajua nini anachokifanya, anajua timu yake. Kwa hiyo kama wao Simba wana mbinu zao mbadala, labda nje ya mchezo, yawezekana nje ya mchezo wana plani zao zinazosababisha wao wakashinda, sisi hatufahamu. Kwa hiyo mwalimu wetu nadhani atakaa chini, atajua nini cha kufanya, au kama wanataka matokeo zaidi, yeye anaweza kujibu.
Atakapokuja kukaa chini mtakuwa mshaondolewa katika mashindano haya.
Sio tatizo, sio tatizo. Huu ni mchezo, huu ni mpira wa miguu, una matokeo, matokeo yapo. Watu wanafungwa ndani, wanafungwa na nje, ni kawaida, ni kawaida, ni mpira wa miguu.
Mpira miguu.
Yes, una matokeo.
Washambuliaji wa Yanga hii leo hawajakuangusha.
Hawawezi kuniangusha kwa sababu mpaka leo hii tuna unbeaten, tuna unbeaten katika ligi.
Hiyo unazungumzia katika ligi ya nyumbani.
Yes, ndo hawa hawa katika ligi unbeaten wameshinda, na hata katika mataifa wamefeli.
Tunazungumzia mashindano ya kimataifa.
Mwalimu anajua wapi wanapokosea, wapi watakapofeli. Kwa hiyo tuamini,
Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema Yanga ina wachezaji wa nyumbani sio wa kimataifa.
hao sio mashabiki, hao sio mashabiki, hao ni wakereketo wa Yanga. Sisi Yanga.